Mkubwa bi mdogo nini, tuliachiaga wabembe wa asili sana. Sasa hivi mtu unaweza ukawa hata na wake 10 na wote wakapendana wawe kama familia. Wale wake wawili kufanya challenge ya mdogo wao, yule ni mdogo wao, alale ya mke ni mdogo wao tu, natakiwa msapoti.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Kama kawaida, kama kawa, naitwa Gatopazi GR Mr. Kabrani Kadogo Exclusive interview, baada nafasi ya kuzungumza na kile kibwana Janja Nesto, au sio?
Kadogo.
Nataka niongee naye kwenye siku ya leo, maana muda sana tujaongea naye kwenye screen za Sadi TV. Exclusive interview niko na kile kibwana. Subscribe, like, comment wa kwanza kupata update zetu. Sadi TV atupowi atubowi.
Atoboi.
Nyuma kamera si mwingine ni director Niga Money. Tuondoke duniani chao. Inakuwaje mkubwa?
Niko poa.
Mishe zikoje?
Baridi.
Asubuhi njema kabisa.
Ah, nashukuru Mungu.
Unaweza kusimama watu wakuone, maana muda sana uonekani Sadi TV.
Ah, unajua si wazee naanza uzeeni.
Au sio?
Ya runa.
Pesa nyingi sana ndio maana hata muda unaonekana sana.
Ah, mi pesa sina hela.
Una hela.
Eh, nitoa hata 5,000 sasa hivi. Nashukuru Mungu.
Mimi mwenyewe nahangaika.
Unajua hata kameraman wao wana hela kule.
Naam.
Tumaliza kipindi na mwachia msanii 2,000 hapo. Nashukuru Mungu.
Tushukuru Mungu. Nimeona iPhone kaka 10 na ngapi hiyo?
Hii hapa 16 Pro.
16 Pro Max.
Yeah, so Max Pro.
Pro. Ya kwa chuma.
Hii hapa chuma.
Mbona kile hivi kila mtu ana simu kali? Mtupe siri ya mafanikio.
Ah, unajua hiyo inatakiwa hivyo cause tunafanya kazi sana. Yes. Na kwenye vitu ambavyo vinaweza vikasogeza kazi zetu, simu hiyo. Unajua challenge na tufanye challenge za quality. Unaona?
Okay. So hizo simu zinatoka kwa mameneja ama ni upambanaji wa msanii peke yake?
Ah, kwanza Kilui hatuna mameneja. Kama sisi hatuna wale mameneja, hatuna mabosi. Ah, kama mimi hivi bosi wangu ambaye ananiwekezea hela ni Nyago. Na Nyago ana bosi. Kwa hiyo mimi akaunti ya Nyago inatema hela nyingi sana. Ndo anazidi kutusukuma tu hivyo taratibu taratibu.
Okay, kwa tuseme wewe bosi wako ni Nyago.
Bosi wangu ni Nyago eh.
Nyago akiyumba na umeyumba.
Mwekezaji wangu Nyago. Sasa Nyago kuyumba uongo. Sijui atayumba kwa hivi sasa yumba. Eh.
Au sio? Video Melody nimeona comments zimekuwa nyingi sana kwa watu. Wame appreciate video, wamesema kuwa director amefanya kazi vizuri na pia hata wasanii mmejua kucheza na kamera. Nikupe kwanza hongera.
Asante sana.
Na una kipi cha kuzungumzia kwanza?
Ah, unajua hilo ni jambo la kushukuru Mungu, watu watoe comment nzuri na acha tu tuwape macho.
Tuwape macho.
Na hicho kitu mimi nimependa. Yeah.
Au sio? Kwa nini msanii Janja Nesto uoga unapenda kufanya collab sana na Nyago?
Ah, unajua kwanza hilo jambo watu huwa wananidadisi vibaya. So mimi tu ndo nafanya collab tu na Nyago. Na Nyago anafanya collab na mimi. Reply Nyago alifanya collab na mimi.
No, yeah.
Mimi collab yangu ya kwanza nafanya na Nyago, mimi ni Mailoti. Ndio ipo kwenye account channel yangu. Kwa hiyo mtu ukija kuniambia kwa nini mimi Janja unapenda kufanya collab na Nyago, ah, hapo unadadisi nani vibaya. Sema tu mtu akiwa na jina ndio kama mimi ndo nafanya naye, lakini Nyago ndo alifanya na mimi collab na mimi nimefanya na Nyago. Mimi nimefanya collab na Nyago moja tu. Zuu nimefanya naye moja tu. Ndio hivyo.
Ndio hivyo. Au sio? Hivi waga unafikiria kwa nini labda msanii Nyago waga anapenda ku collaborate sana kwenye nyimbo zake?
Ah, cha kwanza si wote tunapenda. Mi ingekuwa kila siku nifanye tu naye collab, mimi na uwaga tu hata nataka yani mwezi ukiisha nafanya collab na Nyago, nafanya collab naye maana kuna kitu tu mimi naonaga acha nifanye fanye tu na Nyago. I love anavyofanya, nataka anavyofanya na mimi nifanye.
Na sio.
Hicho tu basi sana.
Inakuwa ni vizuri sana. Mojawapo ya mwondoko ambao Janja alianza nao kipindi hicho, alikuwa na mwondoko fulani hivi tuseme yani tuseme mwondoko wa kisasa.
Yeah.
Lakini sasa hivi Janja umejiupdate pakubwa. Sasa hivi unakuwa unaimba kama mfumo kama wa Kinaija. So watu wanashindwa kuelewa vipi mbona Janja ametoka huko amehamia huko.
Ah, unajua msanii kadri inavyoenda miaka, siku, miezi, inatakiwa mtu aji-update. Mfano, unajua 2020 kambini huku kulikuwa ule mziki wa tunapangana leo asubuhi. Bana wewe kwenye ngoma utakuwa baba. Fulani atakuwa mama. Yule atakuwa mtu ambaye anataka kuja kumuoa ule mtoto.
Ule mtoto.
Sasa wewe baba utakataa. Aya, kaandikeni verse. Sasa mziki unaenda unabadilika. Sasa hivi tunasikika na watu mbalimbali. Kwa hiyo tunatakiwa tu change melodies, uandishi uwe mkali, beat zipigwe kali. Kisi hata beat za zamani. Unakuta beat tu inalia kwe Kwe, lakini sasa hivi beat inajaa, kila kitu kinajaa. Kwa hiyo wasanii tunaji update. Hata ukisikiliza nyimbo za hapa Nyarugusu, ukisikiliza cha kwanza mtu anajiuliza hawa ni wa hapa kweli au ni wapi? Maana tunakaa chini tunafikiria vitu vikubwa. Tujipongeze sisi wasanii kwa hiyo.
Niwape hongera.
Ya, asante.
Au sio? Na mnawaza mbali sana.
Yaani wasanii kambi ifikapo miaka ya mbele tutakuwa wasanii wakubwa na tutafanya vikubwa Ndio.
Vikubwa sana. Au sio? Naona watu wengi wamewekeza macho sana kwa kambi ya Nyarugusu.
Na usidanganyike. Katika kambi zote na sehemu zote ambapo Wabembe wanaishi, hakuna sehemu ambayo ina nguvu ya muziki kama hapa Nyarugusu. Yeah. Msanii wa kwanza wa Bembe atokea hapa Nyarugusu. Wa kwanza na wa mwisho. Wewe ulifika namba 1 mpaka namba 10.
Wote wanatokea hapa Nyarugusu.
Nyarugusu. Labda wengine wajiongeze tu lakini mtu unaruhusiwa kuongea na wewe, lakini kiupande wangu mimi na kiupande wa huyo ambaye anatuangalia sasa hivi anajua 1 mpaka 20 au ngapi huko Nyarugusu.
Wewe kama Janja Unaweza kunitajia 1 mpaka 5 tujue wa kwanza
hapa Nyarugusu. Wale amke namba 1 utamwanza Nyago.
Nyago.
Atafuata kina Blazadiki, atafuata kina Folo, ya atafuata kina Azu, atafuata kina Obio. Ni wengi, wasanii ni wengi sana.
Tutakuja kuona kama shaka 40.
Yaani wasanii ni wengi sana. Na umeona nakwambia 1 mpaka kuendelea. Ikifika hiyo sehemu ambayo tunaishia, wengine waanze. Tuna nguvu sana ya muziki.
Nguvu kubwa sana.
Talent di hatari, twende kwa gospel, mambo ya kawaida, flavor si ni wabaya sana.
Kuna kina Shikito, kuna kina Festo Chuma, Tumejaa kama mvua.
Yaani tumejaa. Misi tuna nguvu.
Ni kitu gani ambacho unaweza kukiongea labda kusema mfano wa kujisifia, kuonekana kama Nyarugusu kama mnajiweza kwa mambo mengi sana?
Cha kwanza ukiangalia wasanii ambao tuna namba, wana namba kubwa wapo Nyarugusu. Siseme viewers ya ngoma moja au nini. Subscribers, na tukienda kwenye mitandao tu ya kijamii ya msanii peke yake, unakuta Nyarugusu tuna namba kubwa kuliko wote. Tukienda kwenye kumiliki vitu, sina miliki vitu. Na hatupo huru hivyo kabisa.
Huru. Yani,
Yeah, imagine tungekuwa na uhuru kama wa kwao.
Wangeona na Range Rover.
Kuna wengine sasa hivi tunafanya interview kwenye swimming pool. Sisi ni wabaya sana. Amini shehe wangu.
Nakubali sana.
Ndio.
Au sio?
Hatari.
Kipindi fulani hivi nilifanya exclusive interview na kaka mkubwa Nyago Beni. Nikamuuliza swali kama nililokuuliza hivi, kwa nini unapenda kucollaborate sana na Janja? Je, akasema kwa kwanza mkikutana Janja na Nyago kuna vitu ambavyo waga mnavitengeneza vikubwa sana. Au sio? Nikamwambia kwa nini Janja waga ana uandishi fulani kama wa Kinaija? Akasema kuwa Janja ni mtu ambaye anapenda sana kuandika Kinaija sana. Yaani anafikiria mbali sana kina Naija. Unaona, nikamwambia hivi kwa nini labda Janja asiende na muondoko ambao alianza nao kipindi hicho? Akakuja kuongea kwa kwamba tunajua muziki unabadilika. Na lazima ubadilike. Na Janja anapenda kuandika Kinaija sana. Hivi unaweza kuambia watu labda kwa nini waga unapenda kuandika Kinaija sana? Maana ananiambia kuwa waga inafika stage anakuambia dogo punguza hapa, punguza hapa maana ushaandika sana Kinaija.
Unajua kweli mimi sio mpenzi sana kusikiliza ngoma za Naija. Kuna baadhi nasikiliza na kuna zingine huwaga tunasikia tu zinapigwa. Mimi ni mpenzi wa kufuatilia ngoma za Bongo Flava. Na kuna zingine zinapigwa nasikia na zingine zinapigwa sisikii. Ila napenda kuimba sana Afrobeat. Napenda sana kuimba Bembe Sound, mfano za ngoma za asili. Napenda sana kupiga amapiano. Sasa tukija kwenye Afrobeat, na nataka niandike ngoma ya Afrobeat, inatakiwa nisikilize tu wa Naija tu, yani niwe mkweli. Wa Naija ndo wanapiga Afrobeat nzuri. Nikitaka nisikilize amapiano tena nitasikiliza wa Naija kuliko wa Sauza. Sababu Naija akikaa kwenye mapiano aimbi sana. Who is it day? Today. Yaani aimbi sana, nagusa tu. Sasa ndio mambo mimi natakaga. Sasa fikiria hapa, nataka nifikiria, na kuna muda unakuta nimechora ngoma kabisa. Yaani piga blaza anapiga, yani mtu hata asikie anafikiria huyu uso hapa. Asa Nyago hiyo mambo atakagi. Nataka ajitafute wewe. Ya maana kuna muda naacha tu hayo mambo yaende hivyo. Mimi na ngoma nyingi sana za Afrobeat kali. Mwaka kesho ni hatari.
Watahangaika.
Watahangaika, watafuta kwa kwenda.
Wanatafuta kwa kwenda.
Hatari.
Au sio?
Ndio.
Hivi tumweke Janja kwenye legend ama chipukizi?
Janja ni new generation.
Generation.
Mimi sina mambo makao ya kufanya niwe legend. Achia kina Diki wawe ma legend, kina P-Boy, kina Polite. Yeah.
Lakini umeishi sana.
Kuishi sana sio ndo legend. Legend ni mtu ambaye ameacha alama kwenye muziki.
Yeah.
Unaona P-Boy hata hafanyi kazi, nani ya Polite hata hafanyi kazi, lakini legend. Kina nani walianza muziki wa kambini? Utakao bile va Polite. Mtu tushabiki akianza tu bile va Polite, huyo ndo legend.
Ndio legend.
Legend ni mtu ambaye acha alama kwenye muziki. Si bado sana tena sana.
Sana. Yeah.
Yeah.
Au sio? Unajipangaje kwanza kuhusiana na swala la ndoa?
Ndoa bado sijafikiria.
Kwa nini?
Unajua kila mtu ana maamuzi yake. Ila mimi bado sana.
Bado sana.
Yeah.
Au sio? Tumeona challenges zimekuwa nyingi upo TikTok. Tuzungumzie na ile pia. Uko TikTok kwamba pia tumeona kama ni collaborate ya Janja na Zuu.
Na Zuu.
Inaitwaje kwanza?
Ile inaitwa Ayo.
Ayo. Au sio itakuwa out lini?
Very soon, sema tu sijapangilia siku ya kuachia.
Siku. Au sio? Ni ya kwako ama ni ya Zuu?
Ni ya kwangu.
Ni ya kwako.
Nilikwambia before Zuu alinishirikisha, sasa hivi na mimi nimemshirikisha.
Sasa hivi umemshirikisha.
Yeah.
Au sio? Iti nimekuwa ni kubwa sana, watu wamelipokea kwa ukubwa zaidi. Na idea pia tumezipenda, maana hata mfumo wa uvaaji tumeona vitenge vimekuwa ni vingi sana. Sema mnawaza mbali.
Unajua unatakiwa tuji update. Kuna watu tu walimisi tu tufunge tu kitenge kiunoni, watu watapenda. Kuna mtu awezi akapenda wimbo lakini akataka tu tunavyojifunga kile kidude kiunoni basi. Yaani unatakiwa tuwaze vitu vingi sana. Tuguse tu, gusa hapa. Mtu akiona tu, mimi sitaki wimbo lakini nataka tu wanavyocheza kiuno tu basi.
Kiuno basi.
Mimi nataka wimbo, mambo ya kiuno sitaki.
Mimi nataka kitenge.
Yani Basi yani vitu natakiwa viwe vingi vingi.
Inakuwa kama hivyo. Au sio?
Ndio.
Mojawapo ya vitu ambavyo vinaongeleka sasa hivi mtandaoni ni swala la mke Wanyago Man wa kwanza na wa pili kufanya challenge ya Malkia Zuu. Na nataka uniambie kama Janja, maana najua unafahamu kila kitu. Ilikuwaje kwanza mpaka wakafikia kufanya challenge wao wawili nyimbo ya mke mwenzao?
Unajua ile ni familia ambayo ina upendo. So ile familia sisi wala si tuko wengi.
Mpo wengi ya.
Sisi ni familia ambayo tunapendana. Kwa hiyo usistuke wale wake wawili kufanya challenge ya mdogo wao. Yule ni mdogo wao. Alale ya mke ni mdogo wao tu. Natakiwa msupport. Yeah, inakuwa kama hivyo yani.
Yeah. Au sio?
Ndio.
Lakini watu wame appreciate sana kufanya challenge kama na zile, ama ni idea tu sema ile watu wasubiri kitu kwa hamu sana.
Natakiwa appreciate ni kitu kikubwa. Na vyote vimo, wasubirie kazi kwa hamu kubwa sana.
Kwa hamu kubwa sana.
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Uhisi kama kutakuwa na mtafaruku fulani hivi.
Unajua mambo ya hivyo bi mkubwa bi mdogo nini? Tuliachiaga wabembe wa asili sana. Sasa hivi mtu unaweza ukawa hata na wake 10 na wote wakapendana wawe kama familia. Na hiyo pongezi hata tumpe mume wao kwa kuwatengeneza wote waheshimiane, waishi kama familia. Na wao wanaishi kama familia. Huyu anajua sehemu ya huyu, kila mtu anajua sehemu yake. Mimi natakiwa nicheze hapa, nicheze hapa, nicheze hapa. Yeah.
Au sio?
Ndio.
Ilikuwa ni juzi kama sijakosea kwa juzi Bimdada Shani Baby Star aliposti challenge. Alikuwa anafanya challenge na nyimbo ya Malkia Zuu ambayo umemcollaborate wewe.
Yeah.
Lakini aliandika pale kwa chini akasema najua uamini kama nimefanya challenge kama na hiyo. So mimi mpaka hapo silafu unaniambia kwa
Unajua soma kwanza caption. Najua
auamini kama nimefanya challenge kama na hii.
Kumbe si tunapendana. Lakini wewe huwezi ukaamini. Wewe unaona tu si tupo vizuri.
Tupo vizuri.
Lakini yeye amejua tu sisi tunapendana.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo sikupi tabu.
Au sio?
Ndio.
Umeambia watu wasubiri very soon, au sio?
Very soon chupa litadondoka. Tuseme ile ni nini? Wanaitaga mafuriko.
Mafuriko.
Chupa kali sana.
Kwa watu wajiandae.
Wajiandae.
Wajipange.
Ana wanapiga hapa mpaka mwezi wa 11 ni sisi tu. Ikiwa mwezi wa 12 tunaachia kwanza masherehe ni watu wa enjoy.
Wa enjoy.
Kwa mwezi wa kwanza tena tunaanza kazi.
Nyinyi tena.
Sisi ni wabaya sana.
Hamna muda wa kuacha watu wa enjoy.
Unajua muda tuliuacha sana. Toka kama mwezi wa ngapi mpaka mwezi wa 7. Acha tushikilie mpaka kwanza mwezi wa kwanza.
Kwanza.
Yeah.
Au sio? Pia hata sasa hivi naona kwanza Melody ameshika jiji.
Melody ameshika. Tena tunataka tushike.
Tena tunataka mshike.
Tunashika na ngoma mbili.
Ya kwanza na ya pili.
Hamna muda wa kuachia mtu.
Tuna huo muda. Kwanza na ya pili. Tukiamua kwanza mbili tatu ni sisi.
Au sio?
Ndio hivyo, kizuri mashabiki wanatupenda. Alafu kitu ambacho tunakifanya na sisi tunawapenda sana.
Au sio?
Ndiyo.
Hivi Kirui Bishoshoga mna collaborate vipi labda kumpa mtu wa kuachia ngoma?
Hayo mambo sasa anajua Nyago. Yeah, mimi siwezi nikajua. Mimi na Janja. Mbona mji umepoa huu mdogo wangu? Unajua Nyago ni mtu ambaye Nyago ana uwezo wa kubadilisha mfumo wa kambi sasa hivi twende hivi. Na wao watu wote wakafuata. Lakini anajua Janja mji umepoa sasa mimi sasa hivi nataka tu niwaachie nyie. Unataka tuachie sisi? Sisi kina Janja. Nainua sasa mapanga uf. Inakuwa ni hatari.
Au sio?
Ndio, kwa hiyo mambo Nyago ndo anajua, anapanga ratiba zake namna gani. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Niwape hongera kwanza kwa sababu kazi ambayo mnaifanya, kwa sababu kuhimili kwenye sanaa hapa muda wa miaka 3, miaka 2 bila kutikisika kidogo inaomba sana, lakini nyewe mna uwezo kama na huo.
Ni yani kikubwa tu mashabiki. Acha tuwape shukrani zetu ziwafikie. Hawachoki kutusupport. Na sio wasanii wao. Hatuchoki kuwapa kazi nzuri. Yeah, tutaishi hapa mpaka Mungu aamue mwenyewe. Yeah, hakuna mwanadamu yoyote au sasa hivi hapa kutokea na mtu yoyote hata kitu kuangusha Kirui. Bado ni ngumu.
Bado ni ngumu sana.
Yeah.
Yeah. Au sio? Nimependa sana kwa muda wako.
Asante sana.
Neno moja kwa mashabiki.
Mashabiki mimi nawapenda sana. Mashabiki wa Sadi TV nawapenda sana. Na yule ambaye yuko mbali na chaneli zangu basi aweze kusogea ili kupata kazi nzuri au kwanza kupata project zangu. Nafikiri Janja niliahidi toka sijui mwezi wa pili mwaka huu nitafanya kazi kubwa sana. Na mashabiki wa muziki mzuri, asante kwa support yenu ambao mnazidi kutuonesha. Tusichoke jamani. Jana leo naomba support sana kubwa tena sana. Mimi sijawa na mashabiki, mimi nina watu ambao wananikubali. Tuendelee na muendelee kunikubali.
Au sio?
Nawapenda sana.
Asante sana.
Asante sana.
Karibu tena Sadi TV, nimezungumza machache na Janja Nesto Kile Kibwana. Najua tumeongea mengi sana. Kama ni mfuatiliaji wa Sadi TV, subscribe, like, comment wa kwanza kupata update zetu. Atupowi, atubowi. Nyuma kamera sehemu nyingine ni director Niga Mani. Tuonane duniani, chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.